Oi, kama kawa tumerudi tena kivingine. E bana, karibu sana Gami TV Online. Kama ndo mara ya kwanza unadondoka pande hizi, hakikisha una subscribe hapo chini ili tuendelee kuwa familia moja. Leo nimerudi na mwanangu Diamond Platnumz Nasib Abduli. Jamaa haishiwi na vituko, haishiwi kukaa kwenye headline kutokana na mishe ambazo amekuwa akizifanya. Disemba 6, 2017, mtoto wa Diamond Platnumz Prince Nillan aliweza kutimiza mwaka. Mastaa kibao pia tuliona wakiposti na kumtakia heri ya kuzaliwa, lakini pia macho mengi sana yalikuwa kwa Diamond Platnumz, ni ujumbe gani atauandika kwa kijana wake. Lakini baada ya posti ya Diamond Platnumz kwa kijana wake kuhusiana na birthday ilifanya kuzua mtafaruku na maneno mengi sana kwa wandugu. Unajue Diamond Platnumz aliposti picha ya mtoto wake akiwa amekaa kwenye mazingira fulani ya kupatipati kuhusiana na birthday, akaandika, nasemaje, kuwa uje kuwatembezea baba, we swala la kutafuta hela niachie mimi, jukumu lako ni moja tu, kupita nao. Akaweka emoji ya moto, akaandika happy face ya lani, akamwekea emoji ya keki. Ukiisoma na kuielewa vizuri utakuta moja kwa moja ni posti ambayo Diamond Platnumz anamtaka kijana wake akuwe faster ili aweze kuja kuwachezea ipasavyo kina dada, pale ambapo anasema kuwa uje kuwatembezea baba. It means mwanaume mashine, basi mashine ifanye kazi. Na anasema kwamba swala la kutafuta hela we niachie mie, kwamba dogo akija kukua mkwanja upo nini, kazi yake ni moja tu, kuhakikisha anawatumia ipasavyo. Upi mtazamo wako? Baba anastahili kumwambia kijana wake maneno kama haya au ni aje ni aje? Dondosha komenti yako hapo chini ili tucheki mitazamo ya watu wengine pia inakuwaje, imekaa vipi. Mimi naitwa Diga Megame the Doctor. Hakikisha una subscribe, unagusa alama ya kengele itakayotokea hapo kati ili tuendelee kuwa pamoja kupitia Gami TV Online. You already know.